Gharama ya usafiri itakuwa juu yetu, kwa hiyo nitakuandalia risiti mama, umeelewa?
Sawa. Ndiyo, nimekuelewa.
Na kwa vile wewe ni mama yetu, tutafanya biashara nyingi zaidi mama.
Sawa.
Utafanya malipo na hakikisha unatunza ile message ya muamala ili sisi tuweze kuandika risiti.
Sawa. Nitume kwenye namba gani?
Nitakutumia jina na namba ambayo unatakiwa ufanye malipo muda si mrefu.
Sawa, basi nitumie hiyo namba.
Sawa, hakikisha kesho asubuhi unafika kuchukua vifaa vyako eh?
Sawa. Nitamtuma kijana wangu.
Ah, itakuwa vizuri zaidi maana yeye anapafahamu ofisi zilipo pia.
Sawa.
Na kutumia namba.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Kwani mama ulikuwa unaongea na nani?
Kuna kijana mmoja toka asubuhi alikuwa ananipigia pigia simu hapa. Wanasema kwamba wana pembejeo za kilimo.
Okay.
Sasa kanambia tulipie hizo pembejeo, yeye ana hela ya kulipia, anataka tumuongezee, lakini juu ya kumuongezea akishalipa tutakuja kugawana hizo pembejeo. Huoni kama ni jambo zuri hilo mwanangu? Itakuja kutusaidia sana kwa ajili ya kilimo chetu. Alafu jambo zuri ni kwamba amesema wewe anakufahamu.
Ananifahamu? Ni nani?
Ngoja niangalie jina lake hapo.
Sikiliza mama. Hawa matapeli.
Matapeli?
Matapeli mama. Kwa sababu gani? Mama Rahma hapo nje hapo. Juzi tu alinipa hii issue ambayo ilitokea. Hawa watu wanakuwa hivyo hivyo, pembejeo, pembejeo, sijui Ubungo, sijui nini. Mwisho wa siku wanaikuingiza mkenge. Hawa ni matapeli.
Tena huyu hapa anapiga. Halo.
Halo mama, nimekutumia namba hapo, umeiona eh? Sawa.
Hivi uliniambia unaitwa nani mwanangu?
Ah, mama, mara hii umesahau jina langu na siku nzima leo tulikuwa tunawasiliana mama.
Napenda tufahamiane zaidi.
Dakika moja, subiri.
Amekata.
Si nilikwambia? Mama, hawa ni matapeli.
Asante sana mwanangu, sirubuniki.
Na mjanja haingizwi chaka mama.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.